Senda. Kenya na abroad. Mr. Speaker, mimi nashangaa kuna watu wengine hapa wamechanganyikiwa. Ajenda yenu kila siku ni Gachagua. Gachagua huwezi mtoa kwa roho ya watu milioni 7 wa Mlima Kenya. Saa hii
Hapo sasa.
Ule mtu ambaye mnajaribu kucheza na yeye ni moto wa kuotea mbali. Sababu mlikuja hapa na fitina mingi, nani hata niongee. Sababu mlileta fitina mingi. Na nini unanidisturb?
Wewe endelea.
Sababu mnaleta fitina mingi.
Order members.
Sababu mnaleta fitina mingi, wale watu ambao wanasimama na Rigathi Gachagua ukiwahesabu hapa kwa hii bunge huwezi wapata, labda ni mimi peke yangu, kwa sababu wale ni watu ambao wanajua ajenda ya maisha yao, ni watu ambao wanajua ni nini wanafanya katika hii nchi ya Jamhuri ya Kenya, ni watu ambao wako na ajenda ya kupeleka nchi mbele. Mtu ambaye anasupport William Ruto hapa anasema Ruto two term ni mtu ambaye
Order member. Order, order. Uko kwa mada.
si niko kwa mada.
Mada ni
Kwani naongea nini?
uko kwa mada.
Sasa kwani
Order, order. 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 Order members. Order members.
acha nimalizie.
We, nisikize kwanza. Mada yenye tulisema, we. Order.
Ajui mada.
We.
Sijui mada. Acha fitina bana.
Order. We, order. Ile mada lililetwa hapa, walikuwa wanauliza, is it right Gachagua kila saa akuwa anakumbusha watu wa kutoka kwa maji kila saa ati Raila amekufa, ameuliwa sijui nini, alafu Gachagua ametoa information anasema anaenda kutoa venye Ruto amefanya nini, aliua Raila.
Okay, nikiongelelea mada nitakuja nihesabu hiyo maneno unasema ndani ya maongezi yangu.
Direct.
Haya. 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 Mr. Speaker, asante sana. Rigathi Gachagua kusema ukweli, hiyo ndio kazi ya opposition. Kwa saa hii kama imebidi kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya tukue kwa opposition, basi ni sawa, lakini ukae ukijua opposition yetu si ile opposition ya kawaida, si ile ya kupiga mawe, si ile ya kung'oa reli, ni ile opposition ambayo inaleta maendeleo kwa watu wa Kenya. Wakati tunasema sheria, Mr. Speaker, Rigathi Gachagua ako na nguvu mpaka
We, tulia. Mimi nitakuongezea 2 minutes mpaka venye utakaa hapa. Hawa watu wasiponyamaza, utakaa tu hapa. Unasikia? Mimi nakwambia wasiponyamaza mpewe jamaa time, atakaa hapa.
niongee yangu nitoke.
Haya. Na umuongezee 1 minute. Endelea.
Haya. Mr. Speaker, asante kwa kuniongezea dakika 5. Ile kitu iko. Ile kitu iko. Speaker ndiye ako na nguvu ya hii bunge peke yake. Ile kitu iko. Rigathi Gachagua usimbebe kwa roho. Mimi nataka niwaambie, nimekuja kuelewa ya kwamba msipochunga wale watu ambao wanasema mambo ya tutam, William Samoei Ruto anajua ashaenda. Na yeye akienda ako final hour, anamalizia kila kitu. Je, wewe wakati William Ruto anamalizia kila kitu, mimi niko na ushahidi. Vijana wa kutoka jamii ya Kalenjin, vijana wa kutoka Rift Valley, kazi zote za kwenda nje, kazi zote za serikali, ukienda Kajo Nairobi, wale ndio wamejaa. Ila ni kawaida kwa jamii ya Kalenjin. Wakati Moi alikuwa kwa uongozi, lugha mpaka ya polisi, lugha mpaka ya jeshi ilibadilika na ni lugha ya kitaifa ambayo ni Kiswahili, ikakuwa ni Kiswahili ya Kikalenjin. Wewe unaposupport mkabila, unaposupport mtu ambaye ni corrupt, wewe kama mtu binafsi usibebe siasa kwa roho. Beba siasa kama siasa ni ambayo itatusaidia kama nchi. Wakati Uhuru Kenyatta amekuwa kwa uongozi, maendeleo imekuwa sawa nchi yote. Wakati Kibaki amekuwa uongozi, kila kijana hapa amesoma sababu ya kotesi ya Kibaki. Saa hii wewe uko hapa unanipinga na ujui next month mtoto wako anarudi shule na nini. Labda uko hapa unasema tuta na ujui hata huna fare, huna hata sapa. So wakati tunapiga siasa, usibebe siasa kwa roho. Usiweke siasa kwa roho. Nikimalizia dakika zangu za pili za mwisho, tupige siasa ambayo itatupea maendeleo. Usipinge watu wa Mount Kenya ati wasikue kwa serikali. Usipige siasa ambayo ati wao watu wa Mount Kenya ndio wamenizuia kukuwa rais. Siasa ni interest. Siasa si magombano. Wakati sisi tulizuia Raila, tulijua sababu yetu.
Wakati na nyinyi mnazuia mtu anaitwa Rigathi Gachagua, acha kupiga Rigathi Gachagua na misingi ya upuzi. Nikimalizia mwisho, Moi alisema ya kwamba, Mr. Speaker, punda itazuia ama itafikia farasi. Moi akakuja na sera mbaya, akaleta uongozi mbaya. Ule mtu ameumia kwa saa hii ni Mkenya wa kawaida ambaye mimi na wewe. Hakuna mbunge wa wakati wa Moi ambaye saa hii watoto wake hawana msingi. Tupiga siasa, na siasa ambayo tunataka tupige ni siasa ya maendeleo ambayo itafanya nchi yetu na jamii yetu na watu wetu wasonge mbele, na hiyo siasa italetwa na Geoffrey Rigathi Gachagua.
Maendeleo ya share.
Hapo uko sawa.